Makamu mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, wajumbe wenzangu wa bodi, mkuu wa chuo na manaibu wako wawili, viongozi wa taaluma mbalimbali katika chuo hiki cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, wageni waalikwa mliofika kushuhudia tukio la leo, wanachuo mnaoendelea na chuo na wale ambao mnahitimu, wageni wetu wote kwa pamoja, mabibi na mabwana, kwa wale ambao hawaelewi vizuri sana historia ya chuo chetu, ni wajibu wetu kuambia ya kwamba chuo hiki wazo la kuanzisha chuo hiki lilifanyika mwaka 1958, na chuo hiki kilianzishwa na chama kilichokuwa kinadai uhuru wa Tanganyika. Chuo hiki kiliazimiwa katika mkutano mkuu Tabora, wakati chama hicho kilichokuwa kinatoa kauli ya mwisho ya kusema Tanganyika lazima ijitawale kwa amani, ama sivyo chama hicho kingeshtaki ukoloni kwa Mungu. Kwa hiyo wakoloni walijua kwamba sasa wakati wa kutoa uhuru ulikuwa umekaribia, kwa sababu wenye kuudai walikwisha choka kusubiri. Lakini waliokuwa waniongoza chama hicho wakati huo, akiwepo Mwalimu Julius Nyerere, alijua ya kwamba moja katika vitu ambavyo nchi yetu ilikuwa imenyimwa ni elimu, na kwamba watu wengi sana walikuwepo, na wakoloni walimuuliza Mwalimu, watu wako hawakusoma, unataka uhuru, mtaongoza nchi namna gani? Kwa Mwalimu akaanzisha wazo kwamba lazima uongozi wa nchi yetu utokane na watu walioelimishwa, sio lazima katika darasa, lakini hata katika madarasa ya muda mfupi. Ndio Mwalimu Julius Nyerere akaazimia kwamba itakapopata uhuru miaka mitatu baada ya azimio, kianzisho chuo ambacho kitakuwa chimbuko la uongozi wa Tanganyika. Kwa hiyo mwaka 1961 Mwalimu Julius Nyerere akiwa waziri mkuu wa kwanza aliamua kuanzisha chuo hiki na kukiita Chuo cha Kivukoni. Na shabaha ya chuo hicho ilikuwa ni kwamba kitoe mazao ya watu ambao wataongoza nchi ambayo ni changa iliyokuwa imeanzishwa kwa wakati ule. Ndio maana sisi tunasema historia ya chuo chetu ni historia iliyotukuka, kwa sababu ilianzishwa katika vuguvugu la kudai na kuongoza Tanzania. Na baada ya kuunganisha nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika, na kuunda muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano iliamua na Chama cha Mapinduzi na Chama cha Afro Shirazi vilikubaliana kuendelesha mafunzo hayo katika chuo hiki, na kikawa na branchi zake Zanzibar na mahali pengine Tanzania bara. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka soko la watu waliosoma vizuri, lakini vile vile waliosomeshwa vizuri kwa mambo ya uongozi na nidhamu, basi wana nafasi nzuri ya kupata watu kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere. Kwa hiyo kazi yangu hapa si kubwa, ni kuwapongeza na kuungana na mkuu wa chuo katika kuwaomba kwamba ukipata stashahada, astashahada au ukapata shahada, usifikiri huo ndio mwisho wa kusoma. Actually huo ni mwanzo tu wa kusoma. Ndio maana wahenga wanasema elimu haina nini? Haina mwisho. Huo ni mwanzo, yani ujiendeleze kutoka hapo mpaka ufikie mahali ambapo utasema basi nimefika sasa mahali pa nimejitosheleza, ingawa si kielimu, lakini hata ukiacha darasa utajifunza tu. Lazima yatakuja mambo ambayo huyajui na utataka kuyajua. Elimu iliyo unayoipata hapa inakupanua ili uweze kujua mengi zaidi ambayo huyajui.